Masai.
You will see.
Eh? Masai.
You will see.
Eh? Nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Sitaki stori zako.
Nyamaza madam.
Oh my God, what did I do to deserve all this?
Bro, ile mpango yangu iko karibu kuivana. Huu bibi tunafaa tumtoe kafara. Ah? Wait, unataka kumtoa kafara Masai?
Nani? Nani anatolewa kafara?
Sasa wacha nikwambie,
Who?
Eh.
Babe, like serious.
wacha nikwambie,
We goja. Unataka kumtoa kafara?
Nani? It's me.
ngoja nikwambie, tulia bro.
Babe, what the fuck?
Unataka kumtoa kafara?
Sasa we acha nikwambie, leta tu simu yangu nikwambie.
Nani unatoa kafara? What? What is this, babe?
We
Like, come on.
Unataka kumtoa kafara kwa nini?
unanijua mimi? Unanijua mimi?
No, you can't. You can't do this. You can't.
Hebu simama huko, Hebu simama na huko.
You can't. Wacha kunipush hivyo.
Ni nini ina happen bro?
Oh my God.
Yaani unajua mimi eh?
Eh.
Oh my God.
Sisi lazima tuoe mabibi wengi.
Na kafara inakujia wapi kwa bibi?
No, no way, no way.
Sikiliza, huyu alinikatalia mimi, so najaribu kutumia njia ingine ndio nioe mabibi wawili nitimize mila yetu.
Eh. So kwa mila ulikuwa umeambiwa wewe mabibi wengi.
Like serious, like serious, like serious. Wewe, what is this? Nini unaniplania?
We, unanijua mimi?
Unaniplania nini? Nini unaniplania? Unaniplania nini?
Enda huko,
Unaniplania nini? Unaniplania nini?
ona, enda bana,
Eh, ni nini unaniplania? Unanifukuza mbona? Why?
na ona
Why? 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 Hebu nigonge.
Masai, mbona unataka kumtoa kafara kwa jamani?
Hebu nigonge, hebu nigonge.
we, endeni hata
Eh?
Hebu nigonge.
we mimi
Simama Masai, unajua hii inaweza ingia kwa serikali bana. Simama.
niingie, kwani mimi naogopa nini?
Yaani unataka kunitoa kafara mimi?
Mbona unataka kumtoa kafara bana?
We!
We,
Ni nini ina happen?
Babe, like serious, babe.
Simama Masai, simama bana. Simama ni juu hata niko na
sina muda.
Unaweza amini kunifanya hivi?
simu yake. Eh, Masai bana.
We,
Usijaribu kufanya kitu kama hiyo.
Like serious.
Eh?
Oh my God, oh my God.
Unataka kumtoa kafara bro?
Babe,
Eh?
Nataka nitimize wajibu wa mila yetu.
babe,
Okay, hebu simama niambie kwani ulikuwa umetimiza?
Mwambie nisinisogele,
Eh?
like serious.
mwambie akae mbali na mimi.
Okay, kwani ulikuwa mbona unataka kumtoa kafara bro?
Huyu alinikatalia, nilimwambia lazima nioe mabibi wengi, ananikatalia.
3, 2, 1, induction.
What is happening YouTube, my good people? Mazee, karibuni sana guys to a new episode of Umbea. In case you have not subscribed, mazee, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare because hapa ni nyumbani guys. As you have watched our previous post, a lot has been happening. Tumekuwa tukitafuta the kid but we managed to open the sack. So tumetoka to police station just a few minutes ago, but my car just broke down as we are speaking right now. So I had to call my very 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 close friend akuja hapa hivi anisaidie because I'm sure amekuwa akijua what has been happening. So without much ado, karibu sana ndugu yangu.
Ah, vipi vipi?
Vipi vipi boss?
Hello my good people, welcome back to Senior Dave Show kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, tuko kwa Yuzzy.
Tuko kwa Yuzzy, tuko kwa Yuzzy show sasa.
In Yuzzy Show. Yuzzy Show, eh?
Exactly.
Otherwise, mimi niko poa.
Ukoaje bro? Thank you so much for coming. I appreciate and I love that. Huh?
True, true.
Karibu sana nyumbani. Salimia watu wangu bana.
Watu wa Yuzzy mko aje? Mimi naitagwa Senior Dave. Ni jamaa mpole tu, hananga mambo mingi. Na kama we ni fan wangu na huja subscribe hapa, manze naomba usubscribe to this guy, si ndio?
Anakosea.
Na kama we ni fan wa Yuzzy na huja subscribe kwangu, kimbia pale tu subscribe na utakuwa umefanya wonderful, wonderful job, si ndio?
Akimbie vibaya sana. Kweli kweli eh? So my brother, asante sana kwa kushow up na kukuja.
Otherwise, True.
We have been waiting for you yes, team Yuzzy, because nilikuwa nimewambia my car just broke down.
Thank you.
Nilikuwa nimekuguzia hiyo story eh? And we had to shoot no matter what.
Lazima maisha iendelee.
So the moment nikuguzia what has been happening, sijui kama uliona ile kesi ya mtoto pale.
True, true. Nimekuwa nikifuatilia by the way, I'm your number one fan na nikaona unafanya kazi mzuri sana.
Yeah, exactly.
That's why I came in tuweze kuendelesha na maybe niweze kukusupport pahali nitaweza. Si ndio?
Kweli kweli. Yeah, so the kid is after tumetoka, I think nilikuwa nimekuguzia tumetoka police station because the last thing tulikuwa kwa mto huko kwenye tulitoa gunia, tukang'ang'ana yule msichana pale hivyo, gunia ikafunguliwa, tuka find some heads.
True. True.
So tunagoja forensic watupatie results tujue kama are they the kids ama ni nini, because the kids were three but we found one.
Okay. True.
Umenipata?
Wow, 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 wow.
We just found one kid.
We, we, we.
Eh?
Yeah. Sasa one kid, mmoja tumeambiwa sijui amepatikana wapi.
Okay.
Like tumekuwa tu na ma stress mingi sana. But first of foremost, ile kichwa yenye tulipata kwanza kwa gunia, lazima ingepelekwa tu kwa mochari.
True.
So ikipelekwa kwa mochari, like yeah, the kid is dead.
Aya, the kid is already dead. Oh my God.
Umenipata?
Hii Kenya imegeuka bana.
Imagine that woman, I think ulimuona pale hivyo na umeona vile police station kumeenda. Huyo msichana alikuwa anachukua parts anauza parts anauza kitu kama hiyo.
True. Juu pale mimi niliacha like kulikuwa na hiyo ni sack, unaita pack kama sack.
Yeah, sir, that's sack. Gunia sasa.
Sasa ndio niliacha mkitoa. By the way sija
Yeah, tulitoa kwa mto first of all. After kutoa kwa mto we had to nini tukujua tutasaidiana aje ama kama ni mtoto ama nini, juu utaweza ingia kwa mto tena tupate ni gunia.
Oh, kujua kama ni mtoto ama ni nini. True.
Unanipata? So the moment tulitoa that sack in the river, we had to check what was inside.
True.
And after struggling, tumestruggle, tukafungua gunia tukapata that inside that sack kulikuwa na first of all manguo, kulikuwa na manguo za waist waist, kulikuwa na mangunia na kulikuwa with a head of a small thing.
True.
But so that head it is spoiled, iko na imetoka yani nyama, yani si kichwa, yani unaweza wewe unajua tu ni a human being but haina uso, haina nini. So lazima tu tungeita forensic team wakuje washughulike, wajue if this is a human being ama ni monkey ama ni nini.
Depends.
In case wajue what is that, because niko sure wata manage, eh? You know the team we work with, it's very strong, eh?
True. Yeah, I understand.
Watakuja na good results, tujue this is a kid, one, two, three. Na in case yule msichana hatatoa the other kids because it is just one kid who is there, at least tutamanage kupata the other kids.
The other kids.
Umenipata? At least we save a life, hata kama ni moja ama mbili, eh.
In fact hata kuna dawa najaribu kuinvest, eh.
Aha.
Hii dawa nataka ikidungwa mtu anaongea kama typewriter ama kama Kameme FM. Hiyo dawa kuna venye nimeorganize with some of laboratory doctors, eh.
Is Okay.
So akaniambia hii dawa si ya maumivu, itasaidia kazi yetu.
Sure.
So very soon guys we are going to announce that medicine yenye tutakuwa tunadunga mtu hivi juu pia hizi makesi zimekuwa mingi, ndio mtu anakuja hapo anaongea ukweli, si unaelewa?
Na sasa hiyo dawa does it have side effects? Ama tu ni
No, daktari ananiambia ile kitu ananiundia it is something that itaweza kusaidia watu wanaongea ukweli. Ni kama venye sahii ukiumwa na kichwa, si unakunywa dawa maybe inatuliza maumivu.
Yeah, sure. Mara moja nini kitu kama hiyo.
So hii dawa itakuanga ni ya kufanya your mind, you know mind and mouth are connected.
Okay.
You know that. So inaenda ina confuse mind, inaanza kubring up flashback. Na hiyo dawa very soon guys we will announce it.
Na sasa flashback inakuja for like a period kama gani?
Sasa hapo itabidi inakuwa sasa after amedungwa within that minute asaanza kuongea kama Kameme FM.
Na ndio nauliza itakuletea flashback ya miezi kama ngapi ama muda yupi?
Ya ile kitu unajua ile kitu iko anakupea flashback ya ile mambo maovu amefanya. Unajua wakati ndio maana nakwambia mouth and mind are always connected.
Oh, aha.
Do you understand?
Okay. Aha.
So mind na mouth ziko connected. Na mind wakati umefanya kitu baya inakaanga ikikukumbusha ulifanya makosa. I know ushai witness maybe mtu ameua hanaga amani kwa sababu hiyo kitu inamkubu.
Kweli kweli. Ananga amani. Anakuwa haunted.
Sasa hii dawa itakuwa inatumika kukumbusha ile maovu yenye inakuwaza kwa mind, unaiongea. Yeah.
Oh, so kama nishaiua mtu, nishaihusika na kitu mbaya, nishaifanya nini, inahusika hapo hivyo, eh?
Kama ushaiua mtu, yeah, something like that. Na imenikula do almost 1 million.
Aha. Could to invest on that one, eh?
Sio mchezo. Yeah, niliambia mafans wangu wagoje.
Aha. Aha.
Alafu pia inataka utege karoom kwa ile kazi unafanya.
Karoom.
The kind of a room, eh?
Nitenge room mama. Aha.
See, maybe you have a studio. Ukuwe na room sasa.
Naomba security nisaidie azime kelele.
Then your bodyguard hii itakuwa kama dosi.
Aha. Aha.
Unaona venye unaekangwa dosi.
Aha.
Naenda tu unadunga.
Aha.
Unadunga hapa ama hapa ama
Aha. Hapa kwa mshipa yani ama nyuma.
huko.
Sasa nikuwe na room ikuwe kama lab.
Sasa ikuange ni karoom kenye unajua kuna vitu hatuwezi onyesha kwa kamera because of the violations za YouTube, eh?
Aha. Kweli kweli. Oh, okay.
So unatuma bodyguard pale. Kama ni msichana kama huyo amekukura kichwa hataki kuongea ukweli, unaenda pale anadungwa, akitoka hapo anakuja studio akiongea kama Kameme FM.
Kweli. Anadungwa by force by fire. Aha. Aha. Lakini haitamu affect.
Haitamuaffect.
Unajua inaweza kuna zingine zinaweza affect msee, like tukue tumecause a lot of Aha.
Haitamuaffect Haitamu affect. That's why umesikia imenikula do mingi sana kuinvest.
Aha. Aha. Aha.
In fact, tutai launch very soon.
Aha. Aha. Very soon, eh?
Very soon.
Ah, hiyo kwanza ndio tunataka because me, to be honest, this woman amenikula kichwa.
Najua niliambia mafans tunajituma kusaidia the society.
Ah, aha.
So they have to support us, eh?
Kweli. Aha. Pia kuna watu wajuangi what you do.
Yeah.
Wanafikirianga tu you just meet people wako wamevurugana then
True, true. You know what I say? A celeb is meant to help people. Do you know that? Not to be helped, to help people.
To help people.
That's the meaning of a celeb.
Aha.
Yeah.
So and also our work ndio inafanya tunafika pale hivyo kusaidia those families, those people, tuna come up with something on the table.
True, true. Yeah, true.
Tunatafuta yani solution.
Yeah.
Umenipata pale?
Hiyo ni kweli.
Vile tumepata solution even on your side pale hivyo, tupate solution everywhere.
True, true.
Umenipata sasa?
Yeah.
So guys, by the way, hiyo dawa by the way inakuja very soon.
Ikikuja tutai launch na nitakuita.
Aha. Mimi niko tayari.
Yeah, nitakuita daktari akuja tuelezee venye hiyo dawa inatumika, then najua mambo itakuwa sawa.
Because aha.
Kwa sababu tunataka pia mtu akipatikana na makosa kama ya uaji, at least inakuwa simple manzi.
Oh.
Siku shida akituzunguza hivi, akitupitisha hii kona, tuna get the flow of everything.
Okay.
Kama ni watu 10 walihusika, tunawaleta set.
Aha.
Tunasikia waliua watu wangapi. Hao watu 10 nao wakikuja, ushaiua watu wangapi?
Aha.
Inakuwa easy. Kwa sababu najua hii kazi yetu tunafanyanga.
Okay.
But guys, by the way, I love talking much and I'm sorry for that.
Yeah, just look. Napenda hivyo. Napenda hivyo. Aha. Aha.
Wakati una nikupata saa hii bro, umefanya makosa.
Kweli.
Hiyo makosa umefanyia mtu.
Kweli.
Na yeye huyo mtu unapatanga pia amefanya makosa.
Aha. Inakuwa kama chain.
Amefanyia mtu. So to avoid that time consuming, you have to invest this medicine now. Ile inaduga mtu anaongea, so kazi inakuwa rahisi kwako. Hii inaturahisishia kazi kama sisi watu wa loyalty test pioneers, Inaturahisishia hiyo kazi. Yeah, utaona, ngoja tulia.
Inakuwa easy to get these people.
Very soon guys.
Kweli.
Hebu subscribe hapa kwa Yuzzy na kwa Senior Dave.
Aha.
Utajionea mambo hamjaiona.
Mambo ijionee. There's a document I wanted to show you. Sijui kama ishafika ama bado.
Yeah, thank you.
Where is that document?
Document gani?
Oh, ile ya pale hivyo.
Bring that document so that I can see it, eh?
Okay, sawa. Changamka. Acha I prepare because hiyo lazima tuende nayo kwa police station first. Ndo actually nilikuwa nimeongea na wao. The main job is to go twende kwa that tumeambiwa sijui ni wapi, but because tumekuwa Pangani tumeizunguka sana because that Masai guy lives here in Pangani, eh? So tumezunguka police station, tumeandikisha kila kitu. Msichana bado yuko ndani mpaka saa hii, Masai bado yuko ndani mpaka saa hii as we are speaking. So we wanted to get the kids first, but then we decided to leave the mother out of camera because najua mzazi na mwanamke akili yake ni soft, yani ako na roho ile ndogo sana.
True.
So the moment ameona ati mtoto wake anapigwa anafanywa nini kama hiyo mpaka inamkosa, because the mother by the way alikuwa amepata depression, like ile anawaza sana.
Ndogo sawa sawa.
Ushaipata watoto like the way you have your daughter there, but you are not seeing them because your wife ama your husband is planning to kill them. Umenipata sasa?
True.
That was the scenario. So the mother tulimwambia, mazee, tunajua unaumia sana, you are going through a lot of things, so please kaa kando kidogo, let us handle this. Umenipata sasa? So tumekuwa tukishughulika hiyo story, na kuuzia recap ndio uko on the same page, eh? Tumekuwa tukishughulika hiyo story up to now, wakati tumefika to the end of getting the results. So we are waiting the results from the hospital. Pia nini vitu kama hizo mpaka mochari, because hatujui ni mnyama, ni mtu ama nini, but the team ilituambia that it's capable of finding a solution, so we'll get the results very soon.
Okay.
Umenipata sasa?
True.
So utapata hizo results to announce, tuziweke kwa mtandao because hatufichi chochote. Umenipata? So my brother, I want us to, I requested you to come unipeleke pale hivyo, at least we save a life.
Thank you.
Aha.
Ndio maana nimekaa pia mimi ndio tuweze kusaidiana. Nilikwambia hii mambo si yetu tu.
Kweli.
Hii mambo lazima tupusiane na tuweze kusaidiana.
Kweli.
That is nashindanga nikiambia my good fans there that it is good you remember your friend.
Aha.
Not only wakati kuna huzuni, pia wakati kuna furaha, si ndio? So saa hii mimi niko ready bro. Kwenye unataka tuende, hata ukitaka tusile tukizunguka leo.
Uko tayari? Yeah, we are going to the location. Kwanza nitakupeleka pale kwa mto because bado pako na zile police line, eh?
Okay.
Kuna sample na niko sure with your team also because nimeona team refu sana. You'll help me identify kenye maybe sikuwa najua.
Yeah.
Na alafu tena from there we got the mortuary, then Mochari, we take the kid.
True, true. Ah, then kama ni mtoto wake maybe akuja confirm.
Sasa Yeah, kama ni mtoto wake akuja confirm, kama si mtoto wake, unajua sasa it means huyo msichana amefanya vitu mingi mbaya.
Atuambie. True.
Umenipata sasa? So kama si wake, please, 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 we'll continue searching until we find a solution. Si ni kweli?
Yeah.
So guys, my good people, nawapenda sana, naomba tu subscribe, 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 subscribe. Subscribe. I love your support. I love how you are, napenda pia maombi yenyu guys. Unajua watu wanatuombeanga, my friend. They pray for us.
Mimi nasidana tu nikiwaambia mumbarikiwe, mumbarikiwe sana.
Wanatuombeanga sana by the way.
Kutuombea manzee.
Hala wanatu support kwa all means possible. So guys, we want to go there and we get the results. Ni kweli? Sina Dave, do you have something to say with we wind up?
Mi nikuambia tu wa subscribe manzee. The support you can give us, not money, just that one thing called subscribe.
Sure.
Na inakuanga ni free of charge. So guys, to support this guy manzee, road to that K, tutakuwa tumemsaidia sana, si ndio?
Kweli, kweli.
Na mimi mnifikishe pale ka 160. Na mkumbuke we are road to 200K, si ndio?
Kweli.
Yeah.
So we are going to track the kid.
Twende mission bana.
We come up with the results. We are going to give you right after this video. Si ni kweli?
Yeah.
So guys, work with us. Let us roll this.
We love you.
Asante.
We salute you. Okay, let's go to the mission. Eh?
Okay.
You can drive me, my guy.
Okay, it's okay, it's okay.
Oh.
So guys, we are going to track, we are going to track,
To track. Huyo msichana anaitwa nani? Ako katoto kamepotea.
Anaitwa ako katoto. Unajua hata we don't know the name, eh? Because tulipewa ikiwa kama story, eh? And
Oh, you have not yet seen.
yeah, I have not yet seen the kid, eh?
Okay, no problem.
So I want us tuende pale hivyo tujue where the kid is.
Let's go.
And thank you for even unajua, let me tell you my friend, eh?
True.
My car just broke down, eh? Nilikuwa nimekuuzia hiyo story, eh? Nilikuwa nimekuuzia hiyo story. I want us to we check the location. So guys, tunaenda tukiwa live, eh? So please subscribe.
Yeah, we love you guys.
Subscribe. Tunaenda tukiwa live, we get the kid mpaka kila kitu. Director, you can take the other car, eh? Okay, just come with us. Okay. Umenipata sasa bro?
Vipi vipi?
Mambo imekuwa mzito, watu mauaji imekuwa mingi.
Kazi lazima tuchape.
Eh? People are just being killed day in and out.
Mimi kwanza sasa niko na kesi fulani bro, na address manze na nikukula kichwa kwa sababu hii iko na mambo mingi sana.
Aha.
But I'm praying. Unajua kitu ya kwanza nitakwambia ni kuomba.
Kweli kweli
When you pray, kila kitu inakuwa sawa, si ndio?
kweli
Si ndio mister?
kweli.
So bora tu ni kuomba na pia our fans wakituombea kila kitu inakuwa sawa, si ndio?
Kuambia Mungu asante. Kweli kweli.
We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe sawa, usigome we swali niwe sawa. We niombe hali yangu iwe sawa, ila usigome we swali niwe sawa mama. We niombe hali yangu iwe.